Mu nama y'abapasitori kanaka turi kuri online ku murongo,
Online. Basi mchungaji mmoja akatoa ushuhuda,
umupasitori umwe atanga ubuhamya,
akasema yeye alienda sehemu, amekwenda kulianzisha kanisa.
aravuga ati wewe yaragiye ahantu agiye gutanguza ishengero, amaze gushika hariya bamaze kumubona kandi bari bamuzi, benshi baramwumva,
Alipofika pale, walipomuona na walikuwa wanamjua, wengi walikuwa wanamsikia, wakapata taarifa kwamba amekuja kuanzisha kanisa sehemu hiyo.
bumva amakuru yuko aje gutanguza ishengero aho hantu.
Basi ikabidi wafadhili,
Hanyuma bigomberwa ko
ikabidi wafadhili
bafate
Biba ngombwa ko abafasha.
biba ngombwa ko habaho abantu bamufasha,
walikuja wafadhili ili waweze kumsaidia.
haje abantu baza kumufasha.
Amen.
Amen.
Wafadhili n'abantu bafasha batanga imfashanyo.
Na bantu batangifasha, watu wanaosaidia. Amena. Wakaja wakamwambia mchungaji, tumesikia kwamba umekuja kuanzisha kanisa.
Baraza barabwira pasitori ati twumvise yuko ugomba utanguza ishengero,
Kwa hiyo mimi nina kiwanja ambacho nitakupatia ujenge kanisa.
kubw'ivyo jewe ndarafise ikibanza c'ahantu ugomba kubaka urusengero.
Mwingine mfadhili akaja
Uwundi mufasha araza
akasema, mimi nitanunua vyombo, supika na vitu vingine vitakavyopaza sauti kuhubiri Injili.
aravuga ati jewe ndatanga imfashanyo yo kugura ivyombo bizorekura amajwi kugira ngo ubutumwa bugende.
Akasema tuko tayari.
Aravuga ati turiteguye.
Basi wakafanya kikao.
Kubw'ivyo baragira inama.
Walipofanya kikao, wakawa tayari kutoa hela kwa ajili ya kiwanja na vyombo na vitu gani vitakavyosaidia kuanzisha kanisa.
Bamaze kugira inama baba biteguye gutanga amahera n'ibindi bigomberwa kugira ngo batanguze ishengero.
Wa mtu mfadhili mwingine akaja
Uyundi atanga imfashanyo araza
akasema, mimi niko tayari, mimi ni mtu wa media, nitatoa vipeperushi, nitarusha matangazo mji mzima siku ya kuanza kanisa, ili watu wote wajue kama kanisa hapa mpya tumekuja kuanza.
aravuga ati jewe ndi umuntu njejwe ibinyamakuru, nzotanga amakuru, nzotangaza hirya no hino kugira ngo abantu bashobore kumenya yuko hagiye gutangura igikorwa.
Yule mchungaji akasema asante, akanyosha mikono akasema, Mungu umesikia, na ni mpango wako, sasa kazi inaenda kuanza.
Wa mupasiteri arashima aravuga ati murakoze, kandi ashima Imana ati Mana urakoze, ndabonye ko ari integuro yawe yo gutangura igikorwa cyawe.
Alipokwenda nyumbani aliomba Mungu.
Amaze kugenda muhira yarasenze Imana.
Kawaida wachungaji huwa wanaomba Mungu.
Mu bisanzwe abapasiteri barasenga Imana, arashima Imana
Alimshukuru Mungu akasema asante kwa sababu hii saini niliyoiona katika mji huu ni saini nzuri na kazi yako inaenda kuanza.
aravuga ati iki kimenyetso mbonye muri iki gisagara ni ikimenyetso ciza, ni igikorwa cyawe kigiye kubandanya.
Basi lakini aliposinzia, mtu mmoja akaja, Roho Mtakatifu akamtokea
Ariko mu gihe asinziriye umuntu umwe araza, Mpwemu Yera aramuzako
akamwambia, unataka kufanya nini?
aramubwira tugomba ukora iki?
Vitu unavyotaka kuvifanya katika mji huu ni vitu gani?
Ibintu ugomba ukore muri iki gisagara ni ibintu nyabaki?
Akamwambia kanisa halianzi hivyo.
Aramubwira ati ishengero ntiritanga uko.
Akasema nenda usome katika vitabu ni jinsi gani mimi nilivyoanzisha kanisa.
Aravuga ati genda usome mu gitabo ni gute jewe natanguje ishengero.
Basi akaamuka akashangaa,
Hanyuma arikangura aratangara,
akaenda kusoma katika vitabu vya Matendo ya Mitume
agenda gusoma mu gitabo c'ivyakozwe n'intumwa
jinsi Yesu alivyoanzisha kanisa.
ingene Yesu yatanguje ishengero.
Alipokwenda kusoma akaona Yesu hakuanza kanisa na matangazo na vyombo vya kupaza sauti na vitu gani.
Agiye gusoma
Yesu hakuanza hivyo.
yasanze Yesu atatanguje ishengero n'ibimenyesha makuru no gutangaza n'ibindi bintu.
Akakuta Yesu alianza kanisa kwa maombi.
Asanga Yesu yatanguje ishengero n'amasengesho.
Na alipokwenda mbinguni aliwaambia wanafunzi, nendeni Yerusalemu msubiri.
Kandi amaze kugera mu ijuru yabwiye abigisha ati genda i Yerusalemu murindire.
Yule bwana aliposikia mtu huyo malaika Roho Mtakatifu akimpa ushauri huo,
Urya muntu amaze kumva Mpwemu Yera amuhaye iyo mpanuro,
alienda kwa wale wafadhili
yaragiye kwa barya batanga imfashanyo
akasema, ninawashukuru,
Arababwira ati: "Ndabashimiye kubw'imfashanyo yanyu, kubw'ivyo ibintu birahindutse, ndatoye iyindi porogaramu, Imana nibahezagire."
kwa msaada wenu. Kwa hiyo mambo yamebadilika, nimechukua programa nyingine. Mungu awabariki. Kiwanja akaacha,
Ikibanza aragiheba, ivyombo arabireka,
vyombo akaacha, wa ule ufadhili wote akasimamisha.
bwa bufasha bwose arabuhagarika,
Akaanza maombi na watu 10 katika nyumba ya mtu mmoja.
Aca atangura amasengesho ari kumwe n'abantu 10 mu nzu y'umuntu umwe.
Akaanza maombi.
Atangura n'amasengesho.
Alisema walianza wakiwa watu 10,
Yavuze ati batanguye ari abantu 10,
lakini katika mwezi
ariko mu kwezi
walikuwa wameshaongezeka, na wakaamua katika ile nyumba wakasema, hapa sasa itakuwa shida, tukatafute ukumbi sehemu nyingine.
baza bamaze kongereka, baca bavuga ati: "Aha bizoba ibibazo, reka tugere kurondera ikindi kibanza."
Mpaka mwaka mmoja alisema alikuwa ameshakuwa na watu zaidi ya 1000.
Mu mwaka umwe yavuze ati yari amaze kugira abantu bashika 1000.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Amen.
Lazima tuanze kanisa kama Yesu alivyoanza.
Ni ngombwa dutangure ishengero nk'uko Yesu yatanguye.
Tuko kwenye somo la jinsi gani kanisa linaongezeka.
Turi mu cigwa c'ingene ishengero rishobora kongereza.
Kanisa itaongezeka kama tutaenda katika misingi ya Yesu Kristo.
Ishengero rizogwira mu gihe tuzogenda mu mushinge wa Yesu Kristo.
Kama hatutaenda katika misingi kama Yesu aliyoanzisha kanisa,
Nitutagenda mu mushinge canke mu mfuruka Yesu yakoresheje,
tutakuwa tuko katika mambo mengine, wala kanisa halitaongezeka.
tuzoba turi mu bindi bintu, ishengero ntirizogwira.
Kwa nini Mungu anapenda kanisa liongezeke?
Kubera iki Imana igomba ko ishengero rigwira?
Tusome katika kitabu cha Methali
Dusome mu gitabo mu Migani
sura ile ya 14
ibice 14,
na mstari ule wa 28.
umurongo wa 28.
Methali 14 na mstari ule wa 28.
Imigani 14 ku murongo wa 28.
Kwa nini Mungu anapenda kanisa liongezeke?
Kubera iki Imana igomba ko ishengero rigwira?
Mtu mmoja asome.
Umuntu umwe nasome.
Tuko darasani. 28.
Imigani igice cya 14 ku murongo wa 28. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Icubahiro c'umwami giterwa n'ubwinshi bw'abantu, ariko uguhenebera kwa Segaba guterwa no kubura abantu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Amen.
Amen.
Mungu anapenda watu waongezeke.
Imana iragomba ko abantu bagwira.
Kama usije ukajifariji kwamba sisi hapa ni sawa, Mungu anafurahi.
Ntuze wihumuriza ati twebwe aha ni sawa, Imana iranezerwa.
Mkiwa watu 10, 20, 30, ngo ni sawa, ngo ni kanisa, ngo kanisa ngo lilisema ngo watu wawili watatu watakapokuwa ngo Mungu yuko katikati yao.
Muri abantu batatu 10, ntimuze mwihumurize ngo Imana yavuze ngo
Mungu anapenda watu waongezeke.
Imana ikunda ko abantu bagwira.
Na ndivyo maana tumesema kwamba utukufu wa mfalme ni wingi wa watu.
Ni nk'uko twasomewe ngo icubahiro c'umwami ni ubwinshi bw'abantu.
Mungu huwa anafurahi watu wakiwa wengi kanisani.
Imana iranezerwa abantu babaye benshi mu rusengero.
Kanisa linakuwa katika mambo manne.
Ishengero ririmo ibice bine.
Kanisa litaenda kukua katika mambo manne.
Ishengero rirogwira mu buryo bune.
Kanisa inakuwa kiidadi.
Ishengero riragwira mu biharuro canke mu bwinshi.
Kanisa linakuwa kiroho.
Ishengero rirakura mu mpwemu.
Unaweza kuwa na watu ambao Mungu amekupa.
Ushobora kuba abantu Imana yaguhaye,
Ukiwa nao
mu gihe ubafita,
unaweza ukaona watu hao hawaongezeki.
ushobora kubona abo bantu batagwira.
Makusudi ya Mungu anapokupa watu,
Intumbero y'Imana mu gihe iguhereza abantu,
anataka wale watu wakue,
Imana igomba ko abantu bakura,
uwakuze kiroho.
Bakure mu mpwemu.
Unaweza ukaona kwamba kanisa haliongezeki,
Ushobora kubona ishengero ritagwira,
Na Mungu anapokupa watu, anakupa watu kwa makusudi mazima.
Imana mu gihe iguha abantu, iguha ku ntumbero kanaka.
Mungu huwa hapendi watu waliomo kanisani wawe watu ambao ni vibweta au watu ambao hawatembei.
Imana ntigomba abantu ko baba mu rusengero ari abantu b'ibimuga canke abantu batagendagenda.
Mungu anataka watu wakiwa kanisani wawe watu ambao wamekuwa kiroho.
Imana igomba abantu iyo bari mu rusengero baba abantu bakuze mu mpwemu,
Na watakapokuwa kiroho,
kandi bamaze gukura mu mpwemu,
ili atakapoleta watu wengine,
kugira ngo niyazana abandi bantu
wale ambao waliokuwa kiroho wawainue wale watu wengine ambao watakaokuja.
barya bamaze gukura mu mpwemu bashobore gukuza abandi cyangwa kuduza abandi barya baje mu nyuma.
Kwa hiyo makusudi ya Mungu ni kanisa, watu waliomo kanisani wawe waone, yani wakuwe kiroho.
Intumbero y'Imana n'abantu bari mu rusengero bagomba gukura mu mpwemu.
Kwa hiyo tumewaita watumishi wa Mungu leo
Kubw'ivyo bakozi b'Imana twabahamagaye
mjue makusudi ya Mungu kanisani ni nini.
kugira ngo mumenye intumbero y'Imana mu rusengero ni yo kuba mu rusengero ni iki.
Mungu hapendezwi watu wao wanaingia wamevaa vizuri wawe hapo tu.
Imana ntikunda abantu ngo binjire mu rusengero bambaye neza ngo babe abaho gusa.
Mungu anapenda watu walio kanisani wakuwe kiroho
Imana igomba abantu bari mu rusengero bakure mu mpwemu
na wajue wanakoelekea ni wapi.
kandi bamenye iyo bariko baraja ni hehe.
Amena.
Amen.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo nimesema kanisa linatakiwa likuwe katika sehemu nne.
Kubw'ivyo navuze ngo ishengero rigomba gukura mu buryo bune.
Sehemu ya kwanza, watu wakuwe kiroho.
Uburyo bwa mbere, abantu bakure mu mpwemu.
Sehemu ya pili, kanisa likuwe kifedha.
Uburyo bwa kabiri, ishengero rikure mu buryo bwa ekonomi.
Mungu anapenda kanisa likuwe kifedha.
Imana iragomba ko ishengero rikura mu buryo bw'iterambere.
Kanisa ambalo halina fedha,
Ishengero ridafise amahera
kutakuwa na kulalamika na kunungunika na lawama zitakuwa nyingi.
hazobamwo kwidodomba no kwidodomberanira.
Kwa hiyo ukiona kanisa kama halikui
Mu gihe ubona ishengero ridakura mu mahera,
kifedha, watumishi ndo Mungu anaosema kwa nini hamulei kanisa?
Imana ibaza abakozi b'Imana kubera iki mutarera ishengero.
Kwa mfano, unaweza kuwa na kanisa la watu 100 au watu 50.
Akarorero, ushobora kugira ishengero ry'abantu 100 canke abantu 50.
Wanapotoa sadaka,
Mu gihe batanze amashikanwa,
unapokwenda kuangalia sadaka unakuta kuna dola 50.
ugiye kuraba ishikanwa ugasanga harimo amadolari 50.
Ujue hilo kanisa halina malezi na halina makuzi.
Umenye yuko iryo shengero ata burezi rifise kandi atagukura rigira.
Mtumishi mmoja alitupa ushuhuda, yeye kanisani
Umukozi w'Imana umwe yaduhaye wewe mu rusengero,
wanapotoa sadaka lazima aende kuangalia
mu gihe batanga amashikanwa ni ngombwa aragera kuraba.
noti ya tuseme huku noti ya dola 10 zimetolewa kumi kumi ngapi?
Tuvuge nk'akarorero ngaha, inoti za 10 10 hatanzwe zingahe?
Noti za dola moya moya ni ngapi?
Idolari rimwe rimwe hatanzwe inoti zingahe?
Katika sadaka sio kikumi.
Aha turavuga mu ishikanwa, ntabwo ari kigira cumi.
Noti za 50 50 zimo ngapi?
Inoti za 50 50 harimwo zingahe?
Akiona katika kibweta kuna noti ya dola moja moja tu,
Amaze kubona mu nkoko harimwo inoti y'idolari rimwe rimwe, ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri, ukwa gatatu,
mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anasema hili kanisa halina malezi na haliko linatembea kukua kiroho.
aca avuga ati ishengero nta burezi rifise kandi ntabwo ririko riragenda kugira ngo rikure mu mpwemu.
Amena.
Amen.
Lakini unaona makanisa yetu ya leo ni kuhesabu tu, kiongozi, mtumishi, wanaohesabu sadaka hawaweki takwimu, hivi zimeingia noti za 20 ngapi, zimeingia noti za 10 ngapi, zimeingia noti za 5 ngapi, Zimeingia noti za dola moja moja ngapi,
Ariko urabona amashengero yacu y'iki gihe ni uguharura gusa. Umurongozi, umukozi, abaharura amashikanwa Ntibashiraho urutonde ati hinjiye inoti za 10 zingahe, inoti ry'idolari rimwe rimwe zingahe,
ili kanisa likuwe kifedha.
kugira ngo ishengero rikure mu 10.
Watumishi ndio watakaosababisha kanisa likuwe kwa mafundisho.
Abakozi b'Imana nibo bagomba ko iryo shengero rikura mu buryo bw'amahera bakoresheje inyigisho.
Hiyo ni hatua ya pili.
Iyo ni intambuko ya mbere.
Hatua ya tatu, kanisa likuwe kimfumo.
Intambuko ya gatatu, ya gatatu, ishengero rikure
Mfumo, tusaidie, mfumo nini?
System.
System. System, mfumo.
ya system mu Kirundi ndakibura.
Ni urutonde.
Mu rutonde.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa likuwe kwa mfumo.
Ishengero rikure mu rutonde.
Ujue watu watakavyoingia kanisani,
Umenye ko abantu uko binjira mu rusengero
si ndivyo kanisa itakavyoendelea.
si uko ishengero rirotere rija imbere.
Utaanza na watu wachache
Uzotangura n'abantu bakeyi,
na utaendelea, watu wataendelea kuongezeka.
uzobandanya kandi abantu bazoguma bagwira.
Kama unaona makanisa mengi watu wanaingia halafu wanatoka,
Nimba ubona amashengero menshi abantu binjira kandi basohoka,
ni kwa sababu makanisa mengi hayana mfumo mzuri.
ni kubera ko amashengero menshi ata rutonde rwiza yafise.
Na ili muweze kwenda katika mfumo wa kanisa kama Yesu alivyoanza,
Kugira ngo ugendere mu rutonde nk'uko Yesu yatanguje,
mnatakiwa kanisa liwe na mfumo.
mugombe ishengero rigira urutonde.
Mfumo wa kwanza ni mfumo wa uongozi.
Urutonde rwa mbere n'urutonde rw'uburongozi.
Mfumo wa pili ni mfumo wa kifedha.
Urutonde rwa kabiri n'urutonde rw'amahera.
Mfumo wa tatu ni mfumo wa kimuda.
Urutonde rwa kabiri ni urutonde rw'umwanya.
Kanisa linapotanuka,
Ishengero uko ryaguka,
kanisa linapokuwa kubwa, au unapokuwa na watu wengi, ujue watumishi munakuwa munaenda kufanya kazi kubwa.
ishengero uko riba rinini, cyangwa uko ugira abantu benshi, mumenye yuko abakozi muba mugiye gukora igikorwa kinini,
Ili mchungaji au mwalimu au diakoni awe katika nafasi yake, apate nafasi nzuri ya kutosha kuifanya kazi kama Mungu alivyokuita.
kugira ngo umupasitori canke diyakoni canke umwarimu abe mu mwanya wiwe akore nk'uko Imana yamuhamagaye.
Unatakiwa uwe na mfumo mzuri kanisani.
Ugomberwa kugira ngo ugire urutonde rwiza mu rusengero.
Nitatoa mfano.
Ndatanga akarorero.
Ndio maana unaona kuna wana maombi,
Niyo mpamvu ubona hari ab'amasengesho,
ndio maana unaona kuna wenyekiti wa vikundi, mwenyekiti wa vijana,
niyo mpamvu ubona hariho abarongoye urwaruka, abarongoye imigwi,
ndio maana unaona kuna wenyekiti wa akina mama.
niyo mpamvu ubona hariho abarongoye abakenyezi.
Kule sababu ya kuchagua hao wenyekiti wa akina mama na wenyekiti wa vijana
Intumbero yo gutora abarongoye abakenyezi cyangwa abarongoye urwaruka
sio kwamba upo tu mwenyekiti wa wamama au mwenyekiti wa vijana umechaguliwa kwa jina uwe mwenyekiti wa mama unasimama, mwenyekiti wa vijana unasimama.
si ukuvuga ngo uba watowe ngo ube urongoye abamama ku izina gusa, witwe urongoye abamama.
Hapana. Kanisa linalokwenda kukua,
Ishengero rigenda gukura
ina maana mwenyekiti wa wamama amechaguliwa kule aende kuhubiri.
ni ukuvuga urongoye abakenyezi yatowe kugira ngo agende kwigisha hariya mwa urya mugwi.
Mwenyekiti wa vijana anakuwa amechaguliwa aende kuhubiri.
Umukuru w'urwaruka yatowe kugira ngo aje kugwigisha.
Lakini sasa hivi walio wengi, akichaguliwa, kitu atakachokwenda kukianzisha cha kwanza
Ariko uyu munsi benshi iyo atowe, ikintu atangura gutanguza mu nama ya mbere
kwenye kikao cha kwanza ni mfuko wa hela.
ni inkoko y'amahera.
Tufanye mfuko.
Tugira inkoko.
Amena.
Amen.
Lakini anakuwa ameenda tofauti na jinsi Yesu alivyosema.
Ariko abagiye gutandukanye nuko Yesu yavuze.
Anaposimamia kikundi,
Mu gihe uhagarikiye umugwi,
unakuwa umeenda kwenda kuhubiri katika kikundi kile.
uba ugiye kwigisha mwa urya mugwi.
Amena.
Amen.
Tuko pamoja.
Turi kumwe.
Tuko pamoja.
Turi kumwe.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Tuko katika somo la jinsi kanisa kukua.
Turi mu cigwa ingene ishengero rigomba gukura.
Tunaenda kuangalia Mfumo ambao, je, kanisa ili litanuke lina mambo mangapi ya muhimu ili kanisa liweze kutanuka?
Tugiye kuraba urutonde mbega kugira ngo ishengero ryaguke rifise ibintu bingahe rigomba gukoresha kugira ngo rishobore kwaguka.
Nataka nizungumzie vitu viwili.
Ngomba mvuge ibintu bishika bibiri.
Kwanza, kanisa ili likue, kanisa la aina yoyote ili likue,
Ishengero ryo ari ryo ryose kugira ngo rikure
lazima muwekeze katika neno la Mungu.
ni ngombwa mubikishe mu ijambo ry'Imana.
Na pili, lazima muwekeze katika maombi.
Icya kabiri ni ngombwa mubikishe mu masengesho.
Ni vitu hivyo viwili.
Ni ibi bintu bibiri.
Tazungumzia kuhusu neno.
Ndaza kuvuga ku ijambo.
Kanisa haliwezi kukua kwa ajili ya matukio.
Ishengero ntirishobora gukura kubw'amakuru canke
Kanisa haliwezi kukua kwa ajili ya matukio.
ishengero ntirishobora gukura kubw'ibintu biriko birashika canke ibibazo kanaka.
Kuna makanisa mengi wao ni waimbaji tu.
Hariho amashengero menshi, benshi usanga ari abaririmbyi gusa.
Unaona ni nyimbo wanaingia wanaimba, alafu wanarudi nyumbani.
Uzosanga ari indirimbo bo barinje bakaririmba hanyuma bagasubira mu rugo.
Utaona kanisa jingine
Uzobona hariyo irindi shengero
wao ni nyimbo wanaimba kidogo, halafu baadaye wananunua chakula wanalia pamoja, halafu wanaenda nyumbani.
bobo ni indirimbo gato baririmba bakaca bagura ivyo kurya bagasangira bagasubira muhira.
Hayo ndiyo matukio ambayo ninayoyazungumza.
Ivyo n'ibikorwa ndiko ndavuga.
Ili kanisa likue, lazima tuwekeze katika neno la Mungu.
Iri kugira ngo ishengero rikure ni ngombwa tubikishe mu ijambo ry'Imana.
Kama hautowekeza katika neno la Mungu,
Mu gihe tutabikisha mu ijambo ry'Imana, ishengero ntirizokura.
kanisa halitokuwa. Kanisa itakuwa kwa ajili ya kuwekeza katika neno.
Ijambo ikanisa ishengero rikura mu buryo bwo kubikisha mu ijambo ry'Imana.
Ndiyo maana neno la Mungu linasema, Bwana ni mchungaji wangu,
Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga: Imana Uhoraho niwo mwungere wanje,
katika majani mabichi hufanya nini?
mu bwatsi butotahaye agira nte?
Hunilaza.
Nimwe andyamika.
Katika yale majani mabichi, majani mabichi ni neno la Mungu.
Mwa burya bubwatsi butotahaye, ubwatsi butotahaye ni ijambo ry'Imana.
Kanisa kama halina neno la Mungu,
Ishengero mu gihe ridafise ijambo ry'Imana,
lazima litakuwa na muhemuko, lazima watu wataongezeka,
abantu bazogwira,
lakini baada ya muda utaona watu wanaisha, wanaondoka.
ariko mu mwanya gato uzobona abantu bahera bagenda.
Ni mpango wa Mungu.
Ni ntumbero y'Imana.
Mungu anatafuta sehemu ambayo kuna majani mabichi.
Imana irondera ahantu hari ubwatsi bugize nte?
Unaweza ukaona watu wanatoka kanisani wanaenda
Butotahaye. Ushobora kubona abantu bava mu rusengero bigira
au wanaingia kanisani.
canke binjira mu rusengero.
Ni kwamba ule ni mpango wa Mungu.
Ni ukuvuga irya ni intumbero y'Imana.
Watu huwa wanakuja kwa kibali.
Abantu baraza kubw'ikibari.
Unaweza kuja kwa kibali cha mchungaji.
Urashobora kuza kuri kubwa invitation y'umukozi,
Kibali. Kibali.
uburenganzira,
Kibali cha Mungu. Unaona kila mtu
ikibari cyangwa uburenganzira bw'Imana.
Amen. Kwa mfano mimi ninasema Mungu ninaomba kibali.
Mu gihe hari igihe mvuga ati Imana ndasavye ikibari,
Ina maana unapokuwa mchungaji,
ni ukuvuga mu gihe ubaye umupasitori,
kibali kinaweza kikawaleta watu.
uburenganzira burashoboye kuzana abantu, kandi abantu bamaze kuza
Na wale watu watakapokuja wanatakiwa wakae chini uweze kuwafundisha kwa hekima.
bagomba kwicara kugira ngo ushobore kubigisha mu bwenge.
Sasa kile kitu nilichokuwa ninakizungumza kwamba huwalaza katika majani mabichi,
Kiya kintu nariko mvuga ati abaryamika mu bwatsi butotahaye,
Mungu anajua kanisa ambako kuna majani mabichi.
Imana iraza ahantu hari ubwatsi butotahaye.
Kwa hiyo analeta watu ili waweze kulala pale katika majani mabichi.
Kubw'ivyo izana abantu kugira ngo ibaryamike mu bwatsi butotahaye.
Kama hakuna majani mabichi,
Mu gihe ata bwatsi butotahaye,
watu wanaondoka wanaenda, Mungu anawatafutia sehemu nyingine ambayo kuna majani mabichi.
abantu baragenda, Imana ikabaronderera ahandi hari ubwatsi butotahaye.
Amena.
Amen.
Naomba unisikilize kwa hili neno. Kwa hiyo watu wanaweza kuja kwa kibali,
Ndagusaba unyumvirize kuri iri jambo. Abantu barashoboye kuza kubw'uburenganzira,
na watu kanisa halikui kwa matukio.
kandi ishengero ntirishobora gukura.
Watu wanaweza wakaongezeka wakawa wengi mwaka mmoja, mwaka wa pili,
Abantu barashoboye gukura bakagwira mu mwaka wa mbere, mu mwaka wa kabiri,
Lakini ile sehemu kama hakuna majani mabichi,
mu gihe hajya ahantu ata bwatsi butotahaye,
ujue kesho, kesho kutwa watu wataondoka, Mungu atawapeleka kuwatafutia sehemu nyingine ambayo kuna majani mabichi.
umenye yuko ejo bazogenda Imana ibatwara ibarondera ahandi hari ubwatsi butotahaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hili neno leo limekuja.
Niyo mpamvu ijambo rije.
Kanisa usipowekeza katika neno
Mu gihe mutabikishije mu ijambo,
na mkawa watu wa kugawia watu neno,
mukaba abantu bo kugaburira abantu ijambo,
ujue hilo kanisa kesho au kesho kutwa litakuwa na muhemuko, lile kanisa lazima litasambaratika.
mumenye ejo canke hirya y'ejo ishengero rizohemuka, rirya shengero rizosambuka.
Ili uweze kutunza watu katika neno,
Kugira ngo ushobore gutunga abantu mu ijambo,
lazima uwe na muda wa kutafuta Mungu ili uweze kuzama katika neno.
ni ngombwa ugire umwanya wo kurondera Imana.
Mtumishi yoyote ni lazima upunguze shughuli.
Buri mukozi w'Imana uwo ari we wese ugomba kugabanya ibikorwa.
Hapa ninazungumza watumishi wote,
Aha ndavuga ku bakozi bose, ndavuga abapasitori, ndavuga abarimu,
nazungumza wachungaji, nazungumza walimu, nazungumza watumishi ambao mko juu ya vikundi.
ndavuga abakozi muri murongoye imigwi.
Msingi wa kulea watu ni kuwekeza katika neno.
Umushinge wo kurera abantu ni ukubikisha mu ijambo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe.
Unaanza kusema, oh, mbona hapa sisi watu hawaongezeki? Oh, mbona hapa watu wanatoka? Oh, mbona hapa?
Urashobora kuvuga ati abantu ko batagwira,
Kuna udhaifu ambao uliofanyika, watu hakuna majani mabichi.
hariho intege nke zabaye kubera ko nta bwatsi butotahaye buhari.
Watu wakikaa katika msingi wa neno,
Abantu bicaye mu mushinge w'ijambo, ishengero rizoyicara.
kanisa litakaa. Kwa sababu kanisa watu hawaletwi na mtu,
Abantu ntibazanwa n'umuntu,
watu Mungu ndio anayewaleta.
abantu Imana niyo ibazana.
Mungu anapiga vision sehemu ambayo kuna majani mabichi, halafu analeta watu anawalaza pale.
Imana igira imbono ikaraba ahantu hari ubwatsi butotahaye, Imana ikazana abantu.
Faida ya kufundisha neno,
Inyungu yo kwigisha ijambo,
faida ya kuwekeza katika neno,
inyungu yo kubikisha mu ijambo, ubwa mbere abantu barakomera,
kwanza watu watakomaa, na pili kila mmoja atasimama katika nafasi yake.
icya kabiri buri muntu azahagarara mu mwanya wiwe.
Kama unaona watu wanachangamana,
Mu gihe ubona abantu bavangavanganye, umwarimu akagomba kuba umupasitori, umupasitori akagomba kuba dayakoni,
mwalimu anataka kuwa mchungaji, mchungaji anataka kuwa daikoni, mwenyekiti wa mama anataka kuwa mchungaji,
umukuru w'abamama akagomba kuba umupasitori, canke umukuru w'urwaruka akagomba kuba mwarimu.
mwenyekiti wa vijana anataka kuwa mwalimu. Kila mmoja anataka kundi liwe langu.
Buri muntu akagomba ngo umugwi w'uwanje.
Ni kwa sababu neno ni dogo katika mioyo ya watu.
Ni kubera ko ijambo ari rito mu mitima y'abantu, ari rike.
Kama mumewekeza katika neno, kila mmoja atasimama katika zamu yake,
Mu gihe mubikishije mu ijambo, buri muntu azohagarara ku mwanya wiwe,
kwa sababu neno litakuunda
kubera ko ijambo rizokurema,
na neno litakutengeneza.
ijambo rizogutunganya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uwe mwalimu mzuri,
Kubigira ngo ube umwarimu mwiza,
uwe mchungaji, ili uwe mwalimu mzuri,
ube umupasitoro cyangwa ube umwarimu mwiza,
uwe mwinjilisti na uwe mwalimu mzuri, uwe mwenyekiti wa wamama, mwenyekiti wa vijana, uwe mwalimu mzuri,
ube umuvugabutumwa cyangwa ube umwarimu mwiza, ube umukuru w'abamama, ube umwarimu mwiza,
lazima uwe msomaji wa vitabu.
ni ngombwa ube umuntu usoma ibitabo.
Hakuna karama ya ualimu.
Nta ngabire y'ubwarimu.
Hata kama una karama ya ualimu, kama hausomi vitabu, hautokuwa mwalimu mzuri.
Nubwo woba ufise ingabire y'ubwarimu udasoma ibitabo, ntabwo uzoba umwarimu mwiza.
Hata kama una kipaji cha ualimu, bila kusoma vitabu, hauwezi kuwa mwalimu mzuri.
Nubwo woba ufise ingabire y'ubwarimu yo kuba mwarimu udasoma ibitabo, ntushobora kuba umwarimu mwiza.
Ili uwe mwalimu mzuri, ili uwe mfundishaji mzuri, kuna mambo matatu.
Kugira ngo ube umwarimu mwiza, kugira ngo ube umwigisha mwiza, hari ibintu bitatu.
Kwanza, uwe msomi wa vitabu.
Ubwa mbere, ube umusomyi w'ibitabo.
Amena.
Amen.
Uwe msomaji wa vitabu,
Ube umusomyi w'ibitabo,
kwa sababu usiposoma vitabu utahubiri injili ya uongo.
kubera ko mu gihe udasoma ibitabo uzovuga ubutumwa bw'ububeshi.
Unajua kama watu wengi wanahubiri injili ya uongo,
Urazi ko abantu benshi bavuga ubutumwa bw'ububeshi,
anasimama madhabahuni anahubiri uongo,
agahagarara kuri karutare akavuga akigisha ububeshi, Akigisha ibintu atazi.
anazungumza vitu asivyovijua. Ili uweze kuhubiri watu na watu uwahubiri vitu vya kweli,
Kugira ngo wigishe abantu, abantu bigishe ibintu vy'ukuri, ugombegwa kuba umusomyi w'ibitabo, uba umusomyi wa Bibiliya.
unatakiwa uwe msomi wa vitabu, uwe msomi wa Biblia. Unaweza ukashangaa mtu anatangaza maombi,
Ushobora gutangara umuntu akatangaza amasengesho, umuntu adasenga.
yeye haombi, anawachukua watu, anawapeleka sehemu, fungeni siku. We uko unaongea na akili za watu.
Umenye yuko uriko uravugana n'ubwenge bw'abantu.
Ili uweze kuongea na roho za watu,
Kugira ngo ushobore kuganira n'imitima y'abantu,
unatakiwa uwekeze neno katika maombi, neno lako uliombee.
ugomba kubikisha amasengesho ijambo rya urisengere.
Neno litabadilisha mioyo ya watu
Shengero ijambo rizohindura imitima cyangwa ubuzima bw'abantu
wakati utakuwa umeliombea.
mu gihe uzoba warisengeye.
Lakini kama neno haukuliombea,
Ariko ijambo utarisengeye ntirizohindura imitima y'abantu.
halitobadilisha mioyo ya watu. Utahubiri, lakini uko unaongea na akili za watu.
Uzobwiriza ariko uriko uravugana n'ubwenge bw'abantu.
Lakini ukitaka neno libadilishe mioyo ya watu,
Ariko ugomba ko ijambo rihindura imitima y'abantu,
neno lazima uliatamie,
ni ngombwa ijambo urihagararemwo,
uliatamie, ulibundikire.
uribundikize.
Amena.
Amen.
Na Yesu alisema
Kandi Yesu yaravuze
kiwango kidogo cha mtumishi kuombea neno au kuomba
urwego ruto rw'umukozi kusengera ijambo
ni saa moja.
ni isaha imwe.
Amena.
Amen.
Mchungaji mmoja alitoa ushuhuda
Umupasitori umwe yatanze ubuhamya
kwao katika kanisa hilo.
bobo kuri iryo sengero:
Hauruhusiwi kuwa mchungaji kama hauna uwezo wa kuomba saa nzima.
ntushobora kwemererwa kuba umupasitori udafise ububasha bwo gusenga isaha nzima.
Tena huyo mchungaji wa kanisa hilo,
Kandi uwo mupasitori w'urwo rusengero,
watu wanaoandaliwa kuwa wachungaji,
abantu bagiye gutegurwa ko izoba abapasitori,
anawapeleka kwenye kinyumba kikubwa,
arabatwara ahantu mu ruzu runini, akagushira aha, wewe akagenda hariya,
anakuweka huko, yeye anaenda kule, anakwambia unatakiwa uombe saa nzima akiwa anakusikiliza,
akakubwira ati ugomba usenge isaha yose ndiko ndakumviriza,
tena bila kufunga pumzi,
kandi udahemuka,
tena bila kurudia rudia neno.
kandi udasubirasubiramwo amajambo.
Neno ukilirudia mara mbili mara tatu,
Ijambo risubiyemwo kabiri gatatu,
ina maana uchungaji umekushinda.
ni ukuvuga ubupasitori burakunaniye.
Unasimama kule unaomba, anakwambia omba bila mic,
Ugahagara hariya ugasenga, akavuga ati senga ata microphone, mwijwi,
kwa sauti. Halafu unasimama, anasimama kule anakusikiliza, unaomba saa nzima dakika 60 bila kukata pumzi na bila kurudia neno, neno unairudia.
hanyuma agahagara hariya akakumviriza, urasenga isaha yose iminota 60 udahumeka.
Kwa nini?
Kubera iki?
Anataka mchungaji ni mtu ambaye anatakiwa aombe,
Agomba umupasitori cyangwa umwungere abe umuntu agomba gusenga,
mwalimu awe mtu wa maombi, kwa sababu ni kitendo cha kuatamia neno.
umwarimu abe umuntu w'amasengesho, kubera ko ni igikorwa cyo gutwikiza ijambo.
Wakati neno umeliandaa,
Mu gihe ijambo wariteguye ukaritwikira, ukarisengera,
unaliatamia, unaliombea, lile neno ndipo litakapokwenda kuongea na mioyo ya watu,
rirya jambo niho rirongera kuganira n'imitima y'abantu.
kwa sababu neno la Mungu linasema linda sana moyo wako, na ndani ya moyo ndo kuna nini?
Kubera ko ijambo ry'Imana yavuga: rinda umutima wawe, kandi mu mutima wawe niho hari iki?
Ndo kuna chemichemi za nini? Za uzima.
Niho hari imbizi z'iki?
Kwa hiyo ukisimama madhabahuni, mtumishi,
Kubw'ibyo uhagaze kuri karutare, mukozi w'Imana, uri kurigisha, ijambo utarisengeye,
uko unahubiri, neno haukuliombea, ina maana ujue uko unaongea na akili za watu, haukunaongea na mioyo ya watu.
umenye ko uriko uravugana n'ubwenge bw'abantu, nturiko uravugana n'imitima y'abantu.
Kwa hiyo ukitaka kanisa ulijenge,
Kugira ngo ishengero uryubake,
ni lazima uwe mwana maombi.
ni ngombwa ube umunyamasengesho.
Kanisa muwekeze kwenye maombi.
Ishengero mubikishe mu masengesho.
Ni kitendo cha kuatamia yai
Ni igikorwa cyo gutwikira iyayi irigi,
ndipo kifaranga cha kuku kinapofanya nini?
niho umuswi w'inkoko ugirande.
Kama kuku atamii yai,
Mu gihe inkoko itabundikiriye iyayi igi,
ina maana kifaranga cha kuku hakiwezi kufanya nini?
Ni ukuvuga umuswi ntushobora kugira nte.
Kwa hiyo na neno kama hauyatamii,
Kubw'ibyo ni jambo mu gihe utaribundikira,
utaongea na akili za watu, hautaongea na mioyo ya watu.
uzovugana n'ubwenge bw'abantu, ntuzovugana n'imitima y'abantu.
Amena, tuko pamoja.
Amen. Turi kumwe.
Kwa hiyo ndio maana tumekuja, tumekusanyika tuambizane ukweli.
Kubw'ibyo niyo mpamvu twakoranye kugira tubwizanye ukuri.
Nimesema maneno mawili.
Navuze ibintu bibiri, amajambo abiri.
Kwanza, uwekeze katika neno, uwe msomaji,
Ubwa mbere, ubikishe mu ijambo, ube umusomyi,
uwe mtu unayesoma neno ili uweze kuhubiri kile kitu ambacho unachokijua.
ube umuntu usoma ijambo kugira ngo ushobore kwigisha kirya uzi.
Usihubiri mambo ya favoritism, yani ya kutaka kukusanya watu wakufuate, mambo ya uongo uongo.
Ntiwigishe ibintu by'ububeshibeshi canke byo kugomba ngo abantu ngo bagukurikire, ubikishe mu ijambo.
Uwekeze katika neno. Na kitu cha pili tumezungumza kwamba unatakiwa uwekeze kwenye maombi
Icya kabiri twavuze, ugomba kubikisha amasengesho
ili uweze kuongea na mioyo ya watu, usiongee na akili za watu.
kugira ngo ushobore kuvugana n'imitima y'abantu, ntuvugane n'ubwenge bw'abantu.
Amena.
Amen.
Na dakika 40 nimesalia na dakika 20. Amen.
Ndasigaje iminota 20.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakuwa makini sana.
Yesu ashimwe cyane kandi aza kugaba cyane.
Kanisa litakuwa kwa uinjilisti. Kitu kingine, kanisa linatakiwa likuwe kwa uinjilisti.
Ikindi kintu, ishengero rigomba kugwira canke gukura mu ivugabutumwa.
Watumishi, Yesu alitutuma ili tuzae matunda.
Bakozi b'Imana, Yesu yadutumye kugira ngo twame ivyamwa.
Kanisa ambalo haliwezi kufikia watu majumbani, vijijini na mijini,
Ishengero ridashobora gushikira abantu mu mazu, mu bijiji,
hili kanisa haliwezi kuzaa matunda.
ishengero ntirishobora kuvyara ivyamwa.
Yesu alitutuma ili tukazae matunda.
Yesu yaradutumye kugira ngo tuvyare ivyamwa.
Narudia tena, kanisa ambalo haliwezi kufikia watu majumbani, mijini na vijijini,
Ndasubiramwo. Ishengero ridashobora gushikira abantu mu mazu, mu bisagara no mu bijiji,
hilo kanisa linaitwa tasa.
iryo shengero ryitwa ingumba.
Na hauko unafanya kazi ya Mungu, kuna vitu vingine humo ndani,
Kandi nturiko urakora igikorwa c'Imana, hari ibintu urimwo muri vyo,
kwa sababu Yesu hakututuma hivyo.
kubera ko Yesu ntiyadutumye uko.
Tusome Yohana 15 na mstari ule wa 16.
Dusome Yohana 15 ku murongo wa 16.
Yohana 15 na mstari wa 16 panasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awape. Ni haya maneno ya Mungu. Ni hivyo, ninaenda haraka, nimebakiza dakika kidogo, kwamba Yesu alitutuma tuende kuzaa matunda
Yesu yadutumye kugira ngo twame ivyamwa, kugira ngo ivyamwa bishobore kuboneka, ivyamwa bigaragare, kugira ngo nitwasenga,
ili matunda yaweze kukaa, matunda yakae, ili tutakaloomba, ili tuomba lote liweze kuwa kama anavyotaka.
kugira ngo ico dusenga cyose kibe nk'uko yipfuza.
Kama una kanisa mwezi mmoja, mwaka, miaka miwili, haupati nafsi inayoingia kanisani, ujue hauko katika, haukuna mtumikia Mungu, uko katika mambo mengine, au unamtumikia Mungu, hauko unakuza wale ulio nao.
Nimba ufise ishengero kwezi kumwe, umwaka, imyaka 2, utaronka umutima winjira mu rusengero, umenye ko utariko urakorera Imana, uri mu bindi bintu, canke urakorera Imana nturiko urakomeza canke urakuza barya ufise.
Inawezekana Mungu anasubiri uwakuze wale ulio nao ili ikuletee watu wengine.
Birashoboka Imana ikaba irindiye kugira ngo ubanze ubakuze, kugira ngo ikuzanire abandi.
Kwa hiyo makusudi ya Yesu ni kwamba tuende tuzae matunda.
Kubw'ibyo intumbero ya Yesu ni ukugira ngo tugende twame ivyamwa
Kama watumishi, hamuingii katika kuvuna nafsi.
nk'abakozi. Ntimwinjira kwimbura imitima.
Kanisa utakalokuwa nalo litakuwa gumu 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 sana.
Ishengero uzogira rizoba rikomeye.
Wewe utakapowaleta watu,
Wewe uzozana abantu, abantu basanzwe,
watu wa kawaida. Utakapowaleta watu wa kawaida, Mungu naye atawaleta wale watu ambao wewe haukuwezi kuwafikia.
ukazana abantu basanzwe, We Imana nayo izozana barya abantu nawe utashikiye.
Kwa nini Mungu anatutuma au Yesu anasema tuzae matunda?
Kubera iki Imana idutuma canke itubwira ngo tuvyare ivyamwa?
Kuna faida tukizaa matunda.
Hari inyungu tuvyaye ivyamwa.
Faida ya kwanza, Mungu anashusha baraka ndani ya kanisa hilo.
Inyungu ya mbere, Imana yurutse umugisha muri iryo shengero.
Kuna kuwa na wepesi wa huduma katika kanisa hilo.
Haca habaho korohererwa mu gukora igikorwa c'Imana.
Kwa nini kuwa na wepesi?
Kubera iki habaho korohererwa?
Kwanza, kanisa litaongezeka.
Ubwa mbere ishengero rizogwira.
Pili, kanisa litakuwa na kipato.
Ica kabiri ishengero rirogira
Hakutokuwa na manunguniko.
nta kwidodomba kuzobaho.
Ukisoma katika Yohana 4 na mstari wa 36,
Usomye Yohana 4 ku murongo wa 36, ijambo ry'Imana riravuga,
neno la Mungu inasema, Yohana 4 na mstari wa 36, naye avunaye hupata mshahara.
Yohana 4:36, Uwimbura wese aronka impembo.
Amena.
Amen.
Hiyo ni faida ya kwanza.
Iyo ni inyungu ya mbere.
Faida ya pili, kanisa likizaa matunda, maombi yako yatajibiwa.
Ya kabiri, ishengero rivyaye ivyamwa, amasengesho yawe azokwishurwa.
Kama unaona makanisa mengi maombi hayajibiwi,
Nimba ubona amashengero menshi gusenga kwabo kutishurwa,
ni kwa sababu hawako katika uvunaji wa nafsi.
nuko batariko barimbura imitima.
Mungu ametuweka ili tuvune nafsi.
Imana yadusizeho kugira ngo twimbure imitima.
Ukivuna nafsi, maombi yatajibiwa na madhabahu ya kanisa itasema,
Niwimbura imitima, amasengesho akishurwa, na kandi karutare canke igicaniro c'Imana kizovuga.
kitakuwa na majibu.
Igicaniro kizogira inyishu.
Kama unaona madhabahu nyingi hazina majibu,
Nimba ubona ibicaniro vyinshi ata nyishu,
wagonjwa wanaombewa hawaponi,
abagwaye bagasengerwa ntibakire,
ni kwa sababu makanisa mengi hayako yanavuna nafsi.
nuko amashengero menshi yatariko yarimbura imitima.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo kanisa ili liweze kuwa na nguvu ni lazima tuvune nafsi huko mijini.
Kugira ngo ishengero rigire imbaraga canke inkomezi, ni ngombwa twimbure imitima iyo mu bisagara.
Amena.
Amen.
Kitu cha tatu, kanisa likizaa matunda,
Icya kabiri, icya gatatu, ishengero rivyaye ivyamwa,
kanisa litakuwa na furaha.
ishengero rigira umunezero.
Amena.
Amen.
Ndani ya kanisa kutakuwa na furaha.
Mw'ishengero hazoba umunezero.
Amena.
Amen.
Tusome Luka 15 na mstari wa 7.
Dusome Luka 15 ku murongo w'indwi.
Kama unaona makanisa hayana furaha,
Mu gihe ubona amashengero atagira umunezero,
makanisa hayana furaha, ni kwa sababu hawako wanavuna mioyo, hawako wanavuna nafsi zilizoko huko katika vijiji.
amashengero ata munezero afise, nuko batariko barimbura imitima iriyo mu bijiji cyangwa bisagara.
Kama tukivuna nafsi zilizoko huko vijijini,
Mu gihe twokwimbura imitima iriyo mu bisagara cyangwa bijiji, abapagani bariyo mu bijiji
wapagani walioko huko vijijini tukawavuna, tukawaleta, kanisa litakuwa na furaha.
tukabazana, ishengero rizogira umunezero.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule aliyepata Luka 15 na mstari wa 7 asome tusikie.
Wabonye Luka 15 ku murongo w'indwi, asome twumve.
Luka 15 ku murongo w'indwi aravuga ati: "Ndababwira yuko mu ijuru bazonezerwa batyo umunyabyaha umwe yihanye, bakamurutisha abagororotsi 99 batarinda kwihana." Amena.
Amen. Mbinguni kuna nini?
Mw'ijuru hari iki?
Munezero.
Furaha.
Hari umunezero.
Hauwezi kusababisha furaha mbinguni.
Ntushobora kureka umunezero.
Ntushobora kugira umunezero uri mw'ijuru.
Hauwezi kusababisha furaha mbinguni,
Ntushobora gutuma umunezero mw'ijuru,
kwa sababu mwenye dhambi mmoja akipatikana mbinguni wanafanya nini?
kubera ko umunyabyaha umwe yabonetse mw'ijuru bagirane, Imana iranezerwa, Yesu aranezerwa, abamarayika baranezerwa,
Mungu anafurahi, Yesu anafurahi, malaika wanafurahi, waserafi na makerubi wanafurahi mbinguni.
abaserafi n'abakerubi baragirane, baranezerwa.
Sasa wewe unayesababisha mbinguni kuwe na furaha,
Wewe utuma mw'ijuru haba umunezero,
kanisani kutakuwa na huzuni?
Hapana.
Mw'ishengero hazoba umubabaro.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo tukitaka tufanye kazi kanisani kwa furaha,
Nitwagomba dukore igikorwa mu rusengero tufise umunezero,
ni kwenda kuvuna nafsi Zilizoko huko nje.
Ni ukugenda kwimbura imitima iriyo hanze.
Kanisa ambalo haliendi kuvuna nafsi huko nje vijijini,
Ishengero ritagera kwimbura imitima iyo mu bijiji, mu misagara,
kanisani hakutokuwa na furaha, kanisani kutakuwa na migogoro, kanisani hakutokuwa na kusikilizana, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu furaha iingie kanisani
mw'ishengero nta munezero. Mw'ishengero hazoba ibibazo. Mw'ishengero haba kutumvikana, kubera ko Imana ntishobora kurekura umunezero mw'ishengero
wakati kule mbinguni pia hakuna nini?
mu gihe hariya mw'ijuru ataki ata munezero.
Hakuna furaha. Kwa hiyo ukitaka kanisani kuwe na furaha
Kubw'ivyo niwagomba mw'ishengero haba umunezero, nuko nukwimbura imitima.
ni kuvuna nafsi. Kwa hiyo tufikirie katika mwaka tunavuna nafsi ngapi?
Kubw'ivyo twiyumvire mu mwaka twimbura imitima ingahe?
Mbona tunataka kanisani kuwe na furaha, tuwe na amani.
Ko tugomba mw'ishengero haba umunezero, haba amahoro.
E Mungu, tunaomba amani.
Mana, turasaba amahoro.
Mungu naye anaangalia.
Imana nayo ikaraba.
Je, nyie mnanipa amani?
Mwebwe murampa amahoro?
Ukitaka amani kanisani,
Ugomba amahoro mu rusengero,
vuna hata moyo mmoja ulete kanisani.
imbura n'umutima umwe uwuzane mu rusengero.
Mbinguni watapiga makofi na kanisani kutakuwa na nini?
Mw'ijuru bazokoma amashi, no mw'ishengero hazoba iki?
Na furaha. Kwa hiyo ili kuzaa matunda kuna faida, kanisani kunakuwa na furaha.
Umunezero. Kuvyara ivyamwa gufise akamaro, mw'ishengero haba umunezero.
Nimebakiza na dakika 10.
Nsigaje iminota 10.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika dakika 10 nitakuwa nimemaliza.
Amen. Mu minota 10 nza kuba ndangije.
Amena.
Amen.
Katika kukuza kanisa,
Mu gukuza ishengero,
katika uinjilisti kuna oda.
mw'ivugabutumwa hari urutonde.
Nimesema kwenda kuvuna roho katika vijiji.
Navuze kugera kwimbura imitima iyo mu bijiji.
Kwa hiyo kuna oda.
Hariho urutonde.
Amena.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 na mstari wa 8, panasema hivyo ni mpango Yesu aliyowapatia wanafunzi kwamba mtaenda Yerusalemu, mtaenda Uyahudi, mtaenda Samaria, mtaenda na mwisho wa dunia. Amen. Ukisoma pale Matendo 1 na mstari wa 8, ndivyo enendeni muihubiri Injili, muanzie Yerusalemu, muende Uyahudi, muende Samaria na mwisho wa nchi.
Usomye hariya mu Vyakozwe n'Intumwa, Ibyakozwe n'Intumwa 1 ku murongo w'8, ati mugende muvuge ubutumwa, muhere i Yerusalemu, mugere Ibuyahudi, i Samariya no kugeza ku mpera y'isi.
Huu ndio mpango ambao Yesu alituachia.
Uwu niwo mugambi Yesu yadushigiye.
Yerusalemu ni wapi?
Yerusalemu ni he?
Yerusalemu ni hizi sehemu ambazo zimezunguka kanisa.
Yerusalemu ni ibi bice bizungurutse ishengero.
Amena.
Amen.
Ukiruka ukaenda Samaria,
Niwagenda i Samariya,
kabla hapa Yerusalemu hawajasikia neno,
aha Yerusalemu batarumva ijambo,
Mungu atakwambia, Yesu atakwambia, hakuenda katika utaratibu niliyokwambia.
Yesu azokubwira ati ntiwagiye mu rutonde nakubwiye.
Kwa hiyo ukitaka uende katika utaratibu wa Yesu, vuna mioyo nafsi zilizoko hapa pembeni ya kanisa,
Niwagomba kugenda mu rutonde rwa Yesu, imbura imitima iri aha iruhande y'urusengero, ahegereye urusengero.
hapa pembeni ya kanisa. Ukitoka hapa uende Samaria.
Uvuye ngaha ugenda i Samariya.
Samaria ni huko mbali ambapo watu wanachukua basi kubwa kuja hapa.
I Samariya ni ijya kure abantu bafata amabasi baje gusenga.
Ukitoka Samaria, alisema muende mpaka mwisho wa nchi.
Uvuye i Samariya, yavuze ati muze mugende kugeza ku mpera y'isi.
Mwisho wa nchi ni online, ndizo hizo habari za kwenye YouTube na kwenye YouTube unaona, unataka uambie watu wa Afrika, watu wa Ulaya, uanze kuwahubiri watu wa huko.
Ku mpera y'isi ni aya ma online ya ma YouTube mubona bakoresha kugira ngo n'abari muri Afurika buguruke.
Hiyo ndiyo programa Yesu aliyoiacha.
Iyo niyo porogaramu, urutonde Yesu yasize.
Sasa matatizo ya leo,
Ariko ibibazo by'uyu munsi, ingorane z'uyu munsi,
haujaenda Yerusalemu.
nturagenda i Yerusalemu.
Yerusalemu hakuna hata nafsi moja ulioivuna pale.
Yerusalemu nta n'umutima n'umwe urimbura.
Unataka uende mwisho wa nchi.
Ugomba ugere ku mpera y'isi.
Ndio maana ukienda kwenye mtandao unaweza kuweka kahubiri, utaangalia na views hakuna hata 100 na 100. Ina maana Yesu anakuambia rudi Yerusalemu.
Niyo mpamvu urinze ushira ku mutandao uzosanga atana views n'ijana. Yesu akubwira ati subira i Yerusalemu.
Wewe unataka mwisho wa nchi wasikie Injili,
Wewe ugomba ku mpera y'isi bumva ubutumwa.
na Yerusalemu hawajasikia Injili.
I Yerusalemu batarumva ubutumwa.
Kwa hiyo anzia Yerusalemu uende Samaria.
Kubw'ivyo here i Yerusalemu, ugende i Samariya.
Ukishamaliza Samaria ndio uende huko mwisho wa nchi.
Urangije i Samariya, hanyuma ugende iyo ku mpera y'isi.
Amen.
Amen.
Kanisa, nimesema watu watakuja kwa kibali.
Ishengero navuze yuko abantu bazoza kubw'uburenganzira.
Utawaketisha chini, uwafundishe kwa hekima.
Uzobicarika hasi, ubigishe n'ubwenge.
Hekima ni neno la Mungu.
Ubwenge ni ijambo ry'Imana.
Usije ukafikiri hekima ngo ni akili ya mtu.
Ntiwibaze ngo ubwenge ni ubwenge bw'umuntu.
Biblia ikisema hekima,
Bibiliya ivuze ubwenge,
hekima ni neno la Mungu.
ubwenge ni ijambo ry'Imana.
Amena.
Amen.
Utaenda kwa wale ambao waliojenga, aliyejenga kwa mchanga na aliyejenga kwa nini? Kwa mwamba.
Uzoca ubona
Yule aliyejenga kwa mwamba walisema ni mtu anayesikia neno na kulifanyia nini?
uwubatse ku rutare ni umuntu yumva ijambo ry'Imana akagira nte?
Na kulifanyia kazi. Kwa hiyo hekima ni neno la Mungu.
Kubw'ibyo ubwenge ni ijambo ry'Imana.
Kibali, unapotubu, unaombewa kuwa mtumishi, Mungu anaweka kibali.
Uburenganzira mu gihe wihanye ugasengerwa kuba umukozi, Imana isizeho uburenganzira.
Na ndiyo maana unaona ukienda kuanzisha kanisa watu wanakufuata.
Niyo mpamvu ubona ugiye gutanguza ishengero abantu barakagukurikira.
Amen.
Amen.
Watu wanaongezeka.
Abantu bakagwira umwaka umwe, imyaka ibiri, abantu ukabona bagwira.
Mwaka mmoja, mwaka miwili, watu naona wanaongezeka. Sasa ukifanya makosa,
Kubw'ibyo ukosheje,
kama hautowakalisha wale watu ukawafundisha neno, watu hawatokaa pale.
mu gihe uticaritse abantu ukabigisha ijambo, abantu ntibazicara hajya.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo usije ukafanya makosa.
Kubw'ibyo ntuze ugira amakosa.
Wewe unaye watu 5 na watu 10, watu 20, watu 50.
Wewe ufise abantu batanu, abantu 10, 50, genda ubashire hasi, ubigishe, ubahe ubwenge, ubigishe ijambo ry'Imana.
Nenda waketishe, wafundishe, uwape hekima, uwafundishe neno la Mungu. Amena.
Amen.
Ili waweze kukaa.
Kugira ngo bashobore kwicara.
Baada ya kuwaleta watu,
Umaze kuzana abantu,
baada ya uinjilisti,
umaze kuvuga ubutumwa,
unatakiwa watu wale uliowaleta
ugomberwa abantu wazanye
wakusaidie kwenda kuleta watu wengine.
bagufashe kugera kurondera abandi bantu.
Amena.
Amen.
Wale watu waliokuja umewaketisha, umewafundisha, na wao sasa waende walete watu wengine, kwa sababu makusudi ya Mungu ni kanisa liongezeke.
Barya abantu baje warabicarije, warabigishije, nabo nyene nibagende bazane abandi bantu, kubera ko intumbero y'Imana kugira ishengero rigwire.
Kama kanisa haliongezeki, ujue hauko katika huduma ya Mungu.
Nimba ishengero ritagwira, umenye yuko utari mu gikorwa c'Imana.
Wewe unaitwa mchungaji tasa, na Mungu Yesu alisema niliwaita ili muweze kukaa,
Wewe witwa umupasiteri w'ingumba, na Imana yavuze ati nabahamagaye kugira mwicare muvyarike
muzae nini na matunda yenu yafanya nini?
ivyamwa bigirente.
Adumu. Amena.
Amen.
Na imani mwaka huu tunaenda kufanya kazi.
Nizere uyu mwaka tugiye gukora igikorwa.
Amena.
Amen.
Tunaenda kuvuna nafsi, tunaenda kufanya uinjilisti.
Tugiye kwimbura imitima, tugiye kuvuga ubutumwa, gukora ivugabutumwa.
Amena.
Amen.
Na tutafanya kazi kubwa.
Kandi tuzokora igikorwa gikomeye.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Dakika zimeisha.
Iminota irarangiye,
Nimebakiza na dakika 3
ndasigaje iminota 3
ili niweze kumaliza.
kugira ngo nshobore kurangiza.
Ngoja nimalizie kwa hili neno.
Reka ndangirize kuri iri jambo.
Kwa nini huduma inakuwa ngumu katika makanisa?
Ni kubera iki huduma ikomera mu masengero canke igikorwa?
Kwa nini huduma inakuwa ngumu katika makanisa?
Ni kubera iki ibikorwa bikomera mu rusengero?
Ni kwa sababu haujaandaa watu wanaokusaidia kwenda kutafuta watu wengine,
Ni ukubera ko utarategura abantu bagufasha kugera kurondera abandi bantu,
na haujafanya washirika ili wawe wanafunzi.
kandi nturagira abanyeshengero kugira ngo babe abigisha.
Katika dakika hizi mbili zilizobaki,
Muri iyi minota 2 isigaye, ngomba ndakubwira uko
nataka kukwambia hivi, kanisani tunatakiwa tubadilike, tuwe wanafunzi wa Yesu.
mw'ishengero tugomba guhinduka kugira ngo tube abigishwa ba Yesu.
Tusiwe washirika. Tusiwe washirika.
Ntitube
Kwa sababu Yesu alisema enendeni mkawahubiri mataifa,
abanyeshengero canke abanywanyi, Kubera ko Yesu yavuze genda mwigishe amahanga, Mubahindure kubeki?
muwafanye nini? Muwe wanafunzi, msio washirika.
Mubahindure kuba abigisha, Ntimube abanywanyi.
Kanisa ambalo lina washirika ndani
Ishengero rifise abanywanyi muri ryo
ni kazi kubwa kuliongoza.
Ni igikorwa gikomeye kurirongora.
Amena.
Amen.
Lakini kanisa ambalo ni wanafunzi
Ariko ishengero ari abigisha biroroshe kubarongora.
ni jepesi kuongoza, kwa sababu kila mmoja yupo kanisani kwa ajili ya kuja kujifunza.
Kubera ko buri muntu azoza mu ishengero aje kwigisha.
Na watumishi wa Mungu, jinsi kanisa linavyotanuka, jinsi unavyopata watu, na watumishi mnatakiwa ndani ya mioyo yenu mtanuke, mpate neno kwa ajili ya kuhudumia lile kanisa.
Kandi abakozi b'Imana, uko ishengero ryaguka, uko uronka abantu, N'abakozi b'Imana mugomberwa kwaguka muronke ijambo mushobora gufasha rirya shengero.
Hautopata neno la kuhudumia kanisa
Ntuzoronka ijambo ryo gufasha ishengero Mu gihe udafise umwanya.
kama hauna muda. Punguza kazi katika shughuli yako, kama uliitwa, punguza kazi.
Nimba warahamagawe, gabanya ibikorwa.
Amena.
Amen.
Upate muda wa kusoma neno, upate muda wa kuomba, kwa sababu tulisema mambo mawili makubwa: kuwekeza katika neno na kuwekeza katika maombi.
Uronke umwanya wo gusoma ijambo, uronke umwanya wo gusenga, kubera ko twavuze ibintu bibiri bikomeye: kubikisha mu ijambo No kubikisha mu masengesho.
Tulisema kama hausomi Biblia
Twavuze niba udasoma Bibiliya
kwa uchache kwa mwezi usome hata kitabu kimoja,
Gake niburi buri mu kwezi ufume usoma rimwe,
utahubiri mambo ambayo hauyajui.
Ariko uzokwigisha ibintu utazi.
Utahubiri, utaenda ukasoma mstari mmoja,
Uzosoma umurongo umwe,
utasimama katika madhabahu, si walikupanga?
uzohagarara ku altari, Ntibagutegura?
Utaanza kusema vitu ambavyo sio vya kweli, ni vya uongo,
Uzotangura kuvuga ibintu atari iby'ukuri, ari iby'ububeshi,
kwa sababu haukupata muda mzuri wa kusoma neno.
Kubera ko ntiwarose umwanya mwiza wo gusoma ijambo.
Mtumishi mmoja akasema,
Umukozi umwe aravuga
nikisema Bwana Yesu asifiwe,
ati mvuze ati Bwana Yesu asifiwe,
nina versi nne ambazo zinazosapoti hilo neno la Bwana Yesu asifiwe.
Hariho ibice bishika bine bishigikira iryo jambo Bwana Yesu asifiwe.
Nikisema watumishi wengine, pokea gari,
Mvuze abandi bakozi ati nimwakira amamodoka, akira amazu,
pokea nyumba, ni versi gani au ni mstari gani unaokuambia kwamba mtu anapokea gari?
Ni umurongo wahe ubwira abantu ati niwakire imodoka?
Ni mstari gani unaosema kwamba watu wanapokea nyumba?
Ni umurongo wahe uvuga ngo abantu nimwakire amazu?
Nyumba, Biblia inasema nyumba hujengwa.
Bibiliya ivuga ngo inzu irubakwa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mtu akikwambia pokea baraka, unatakiwa umpe listi mistari mitatu au minne ya kusapoti hizo baraka unazonipa.
Umuntu akubwiye ati akira umugisha, Ugomba kucumuha urutonde rw'imirongo ishika itatu canke ine ingene uwo mugisha ugomba kuboneka.
Unazitoa katika Biblia gani? Kama hausomi neno, utashtuka unasema mwaka huu tunainuliwa, tunainuliwa, ni mwaka wa baraka, pokeeni baraka.
Mu gihe udasoma ijambo, uzumva ngo umwaka turaduza, uno umwaka w'umugisha, akira imigisha.
Ni mistari gani ambayo inayosapoti hilo neno unalolisema?
Ni imirongo ingahe ishigikira iryo jambo uriko uravuga?
Ndio maana unatakiwa uwe msomi wa vitabu na msomi wa Biblia.
Niyo mpamvu ugomba kuba umusomyi wa Bibiliya n'umusomyi w'ibitabo.
Unaposoma neno,
Mu gihe usoma ijambo,
mistari ya kusapoti ile message ni mingapi ambayo inayotoka katika Biblia?
imirongo ishigikira irya message ni ingahe iva muri Bibiliya?
Utasema mistari ambayo haukuisoma.
Uzovuga imirongo utasomye.
Amen.
Amen.
Unapohubiri, nimesema neno jingine,
Mu gihe ubwiriza, navuze iri jambo,
unatakiwa uwe mwana maombi.
ugomberwa uba umunyamasengesho.
Nilisema ni kitendo cha kuku kuatamia nini?
Navuze ati ni igikorwa c'inkoko kugira nte?
Ndipo kifaranga kinapofanya nini?
Kubundikira. Niho umuswi ugira nte?
Ndipo kifaranga kinapotokezea.
Niho umuswi uva mw'iragi.
Ukihubiri neno bila kuomba,
Ukigisha ijambo utasenze,
unazungumza na akili za watu,
uvugana n'ubwenge bw'abantu,
lakini hauzungumzi na mioyo ya watu.
ariko ntuvugana n'imitima y'abantu.
Na ndani ya mioyo ya watu ndio kuna nini?
Kandi mu mitima y'abantu ni ho hari
Kuna chemichemi za uzima wa milele. Wote mliolisikia neno, Mungu awabariki.
niho hari imizi z'ubugingo budashira. Abumvise ijambo, Imana ibahezagire.
Amena.